The Bible says also told them a parable to the effect that they ought always to pray and not to turn coward or faint, lose heart or give up. And he said, in a certain city there was a judge who neither reverenced or feared God, nor respected or considered man. Verse 3, and there was a widow in that city who kept coming to him and saying, protect and defend and give me justice against my adversary. And verse 4, and for a time he would not. But later he said to himself, though I have neither reverence or fear for God, or respect or consideration for man, yet because this widow continues to come here, I will defend and protect and avenge her, lest she give me intolerable annoyance and wear me out by her continual coming, or at the last she come and rail me or struggle me. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, twakushukuru na twainua jina lako. We surrender at the unfolding of your word. And we pray the Lord, you give us understanding. You give me breakthrough, even my fellow believers. Give them breakthrough as they reason. Father, we bless you, we honor you. In Jesus' name we pray and believe. Amen. This is about the widow who was persistent to follow up her justice to the unjust judge. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa persistence ni roho nilikuwa naona kwa Kiswahili, ni roho ambao unakwamilia kwa jambo fulani. Ni roho ambao unashikilia mpaka njia ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba tushikilie, though the beginning might seem humble, but kushikilia huko kutafanya tuone utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So the widow continued to go to the judge. The judge is saying, I don't fear. I have no reverence to your God. Na anasema kwamba kwa sababu ya vile unaendelea kukuja hapa, nitakupatia haki yako. The woman was persistent. Hallelujah. That persistence, it weareth out resistance. There are so many resistance in this world. The systems of the world is full of resistance. But when believers, we have persistence, we will wear out every resistance on our way. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inataka kukizana ama kumenyana ama kukataa kile ambacho ama sauti ambayo tunanena, lakini tukiendelea kuinena, Bwana Yesu asifiwe sana, tukiendelea kusukuma, tukiendelea kushikilia, tukiendelea kugonga gonga, lazima mlango utafunguka. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that to them that knock at the door, the door shall be opened unto them. Na mlango waweza kosa kufunguliwa mara ya kwanza, waweza kosa kufunguliwa mara ya pili. Inahitaji roho ya kukwamilia hapo, my brother. Inahitaji roho ya kusema hapana, lazima nikae hapa mpaka njia itengenezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Many people are giving up because they don't have the spirit of persistence. There are so many people who have started projects, but along the way wanazisimamisha. There are so many people who have opened businesses, but along the way wanaziacha kwa sababu wamekosa ile roho ya kushikilia mpaka nione kile Mungu alinipangia. Hallelujah. Simseme amen. Lazima tukatalie hapo. Lazima tukwamilie hapo. Nilikuwa ninaona kitambo wakati tulikuwa tunasoma about the Stone Age. Tulikuwa tunaona kwamba the Homo habilis, niwarudishe hapo Michigan kwa masomo. Waketumia bao ama wood to produce fire. Na ilikuwa inasemekana kwamba wage drill mti kwa ule mwingine mpaka kunatoka moto. Bwana Yesu asifiwe sana. It is persistent mpaka moto itokee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufanye hiyo drilling mpaka njia ifanyike. Wale ambao wanafanya welding, they know chuma ndio kutokea shimo. Lazima wa drill kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka kuwe na shimo katika hiyo chuma. So hata nasi wapendwa, kuna kitu Mungu ametuwekea. Amen. Kuna utukufu ambao Mungu ametuwekea, na ni lazima tusitoke katika njia. Lazima tushikilie pahali Mungu ametuita. Lazima tushikilie mwito katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukatalie hapo mpaka njia ifanyike. In Jesus' mighty name. So persistence is the ability to keep on going even when faced with obstacles. Is the ability to keep on going. Hata maono ulio nayo, if you stop on the way, you will not get to the actualization. Hautaipokea. Lakini ukipata maono ifuatilie. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of not giving up becomes reality in you. Unasikia kwamba hapana, sauti zaweza sema opposite, lakini mimi nilisikia sauti ya Mungu. I must press on. I must persist mpaka nione kile ambacho Mungu aliweka. Hallelujah. Watu waweza kuambia hapana, nyamaza. They told Bartimaeus to keep quiet. But Bartimaeus continued to call upon Jesus. Hallelujah. He persisted. Na baraka ilipokuja haikuja kwa umati, ilikuja kwa huyo ambaye alikatalia, huyo ambaye alishikilia mpaka mwisho. Bartimaeus akaendelea kuita jina la Yesu. Yesu akaja akarestore his sight. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka Mungu ametuwekea, lakini wapendwa, tukikufa moyo katikati hatutazipokea. Amen. Kuna level ya utukufu Mungu ametuwekea kama kanisa and even individually, but when we give up, we will not see that glory. Hallelujah. So persistence is the spirit of never stopping what you are doing. Kama ni mtetezi wa vijana, continue doing it. Andika DBC in capital letter. Let them see those who are seeing. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you can see. The Bible says Abraham was looking to a city whose builder and architect is God. Alitazamia mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mji ambao hakufika, ni mji ambao hakuona, ni mji ambao hakujua uko aje, lakini alisema kwamba namtazamia mji ambao mjenzi ni Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutazame mbali, we see the bigger picture. Tusione tu hapa, tuone picha kubwa ambayo Mungu ametuwekea. Tukitazama hiyo the bigger picture, we cannot give up on the way. Tukiona hiyo bigger picture, we can persist until the end. Bwana Yesu asifiwe sana. We can fight any battle until we receive our crown. Hallelujah. So persistence is that spirit that even if you have a vision, you can actualize it. You can stay on the ground. You can stay put mpaka uione, mpaka uyafikiane katika jina la Yesu Kristo. Jesus persisted at the Gethsemane, in the garden of Gethsemane, ambapo kulikuwa na uchungu. Yesu akapitia mateso mengi, lakini Biblia inasema kwamba angeomba kikombe kisiondolewe, kiondolewe, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Baba akasema his will to be done. He persisted in Gethsemane, and because of his persistence we received salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema sasa hii kazi wacha niachane nayo. Amen. Tulisema last time, he left the glory in heaven. Angekatalia katika huu utukufu. Akasema nikae katika huu utukufu. But because of you and me, he passed through pain. He persisted the pain. Bwana Yesu asifiwe sana. The process may be painful, but to the one who will persist, hallelujah, There is a crown of glory to the one who will stay put, to the one who will fight until the end. There is victory awaiting us in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu asemi amen, mwambie aseme amen. Hallelujah. Some steps we take in life are very painful, but lazima to persist. Some process of life are very ugly. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima tung'eng'ane. The Bible says in Matthew that since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent shall take it by force. The violent people are people who can persist. The violent people are people who are not giving up easily. The violent people are people who cannot lose hope because they are looking at the reward. They are looking at the prize. The Bible says, fixing our eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to read the Bible in the book of Genesis chapter 37. Genesis chapter 37. I was laying a foundation there. Then we proceed. Genesis 37, verse 18. This is about Joseph, ambaye roho ya persistence ilikuwa ndani yake. Alijua kwamba kutatokea resistance, but he persisted even more. The Bible says in Genesis 37 verse 18, yes. And when they saw him far off, these are his brothers, even before he came near to them, they conspired to kill him. And they say to one another, "See, here comes the dreamer and the master of dreams. So come on now, let us kill him and throw his body into some pit. Then we will say, some wild animal has devoured him, and we shall see what will become of his dreams." Bwana Yesu asifiwe sana. The brothers of Joseph, they are coming against his brother, their brother. They are coming or gathering up against Joseph. And because of his dream, rather than appreciating him, they are saying, "There comes the dreamer." Mtu mwenye kuota ndoto. Amen. Unajua hata yeye kuna vile unajulikana. There are nicknames we were given in high school. Na bado ingine yangu iliisha juzi juzi tu. Nikasema hiyo iishe sasa. Bwana amenimwagilia mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nickname bado tuko nayo, Francis. A high school. Na ingine ilikuwa very funny. So there is how the brothers saw Joseph. And they said whenever he could come, they could say, "Here comes the dreamer." Walimuona mtu wa ndoto, the master of dreams. And they are saying, wacha tuone, tumrusha kwa shimo ama tumuue, tuone kile ambacho kitatokea kuwa ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Joseph passed through obstacles. Obstacles from his brothers because of what he carried. Nobody else could be able to interpret the dream. Nobody else could. Maybe men were dreaming because the Bible says men will dream dreams. But the dreams of Joseph were unique. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiota kwamba mwezi na nyota zinamuinamia and the brothers wanamkashifu. Bwana Yesu asifiwe sana. It took Joseph to persist. It took him to continue holding on. It took him to keep on fighting. Hata kama aliitwa mwenye ndoto, alizidi kuziota. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Because not all people will celebrate us. Not all people will tell you congratulations. Not all people will appreciate what you're doing. Even your brothers will forsake you. Lakini roho, ninaomba leo, roho ya persistence iumbike ndani yetu, kwamba hata kama kutakuwa na vizuizi, huduma iliyo ndani yangu haitasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Joseph did not stop dreaming. And the Bible says wakaona wasimuue, wakamuuza Misri.
The Ishmaelites wakamnunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoenda huko, ile ndoto aliota ya kwanza ya mwezi na nyota zikimuinamia, Biblia inasema kwamba it is said that the flag of Egypt has moon and stars. Bwana Yesu asifiwe sana. So aliona mwezi na nyota ikimuinamia, kumbe akienda Misri the flag has stars and moon. Kwa hivyo akaona kwamba Misri nchi mzima ikimuinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. When we persist, brethren, it will be written, it will be noted. Amen. It will not be, hatutaruka hiyo. Itasemekana huyu alishikilia mpaka akafanya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hatukunyamaza hivi tu tukamuona na familia. Hapana. Ni tunyamaze hivyo tu tusikie mchere inakuja kwa njia kubwa. To the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Even the youths who are here, persist. Persist until the end. You will see the glory of God. God never leaves somebody who has focused. Hata Biblia inasema kwamba mtu wa nia mbili asifikirie atapata kitu. Ukiwa na nia mbili katika hii maisha, usifikirie you will receive anything from the Lord. Hebu niongezee sauti kidogo. So Joseph persisted, even if he was called the dreamer. So no matter what people will say, provided you are pleasing the Lord, continue doing it. Provided you are not going backward, Brother Paul, continue pressing on. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kuuza mfuko usikie leo hauna kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Let that issue not stop you. Maana Mungu wetu fedha na dhahabu ni zake. Our God is rich. Bwana Yesu asifiwe sana. So I was looking at Nehemiah when he started rebuilding the wall. There were no enemies mentioned before when he had not started. Wapendwa, kabla hujaanza kitu, adui wanaweza kosa kuonekana. Lakini ukianza kitu, because they know what you have started, it is not last, it is not going, it is lasting forever. They know what you have started, it is not coming to an end very soon. Bwana Yesu asifiwe sana. So when Nehemiah started the initiative of rebuilding the wall, the Bible says Sanballat and Tobiah wakamuinukia because they saw a man. Biblia inasema kwamba aliposikia akatokea usiku, akachukua mwanapunda akaenda kuona pahali ukuta umebomoka. Biblia inasema kwamba akaenda pahali mpaka mwisho, pahali ambapo mwanapunda hangepita, akaacha mwanapunda akaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Persistence will resist or will stop any resistance. Nehemia akaenda mpaka pahali ukuta ulibomoka, na hata wakati maadui waliinuka, Biblia inasema kwamba Nehemia akaambia watumishi wake, kwa mkono huu shikeni silaha na huu mwingine kijiko ya kujenga. Huu ukuta lazima uishe. Haleluya! Lazima kile ambacho tulianzisha kiishe. Hii huduma ambayo tumeanzisha hapa Kirigiti, hatujaanzisha ku try and error. Hatujaanzisha ndio tujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakuja kujaribu. Ni Mungu ameanzisha hii na sisi ametuaminia. We must take part. We must be ready until the end. Kama ni vita itatokea, tushike kijiko ya kujenga mkono huu na mwingine tushike silaha. Haleluya! Mpaka kazi hii ikamilike. Wale waadui walikuwa wanaambia Nehemia, angalia huu ukuta unajenga, mpaka bweha zinaweza angusha. There are so many people who are telling us, know where you are going. You add up to nothing. Frank, mwingine atakwambia you are wasting your time. Bwana Yesu asifiwe sana. We must get out from people who are tolerating us. Tuingie katika maeneo ambapo we are celebrated. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So, Persistence, even if it's not making sense, you continue pushing. Waweza kuwa kwamba unatoka mbali ukikuja hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. I want you to persist. I want you to press on. Amen. Maana kile Mungu ametuwekea tutakifurahia pamoja. Ule utukufu Mungu ametuwekea, we shall see that light together in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. When Noah was building the ark, tuliona siku ingine, people were against Noah. They could not hear the message of repentance. But the Bible says, but Noah found favor in the eyes of God. He found grace in the eyes of God because the Lord had set him apart in that nation. When we persist ourselves in the work of God, God will separate us from the wickedness. He will set us apart from the wicked generation. Noah akajenga safina. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alipersist. Watu wangesema hivi na vingine, lakini Noah alifuata sauti ya Mungu. Tutakapofuata sauti ya Mungu, hatutatokea kwenye sisi tunataka, tutatokea pahali Mungu ametupangia. There is a level that God has positioned for us. Na ni lazima tutatokea. Lazima tutatokea katika huo utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. So persistence will help us overcome obstacles. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wetu hapa tumesoma na shida katika shule. Tumesoma na shida. There was no money. But you persisted. Your parents persisted. Mpaka ukapata hiyo certificate. Ukapata hiyo diploma. Na wengine hapa wako na degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So, it is not easy as people may think. It takes somebody who is persisting. It takes somebody who is focused. Anasema kwamba sitapoteza njia. Biblia inasema kwamba in the book of Isaiah, you will hear a sound or a voice saying, it is not left or right, but this is the way, walk in it. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a voice we can hear today that my brother or my son and my daughters, keep on pushing. Hallelujah. Keep on pressing on. In the eyes of people, it may seem you are going down, but in the eyes of God, mbele iko sawa in Jesus' name. Mr. Paul, mtumishi Paul ametusomea hapa kuhusu kwamba nje yaweza kuwa unaisha, lakini ndani unafanyiwa upya kila siku. Outwardly you may be growing old or your body may be cracking old, but inside you are getting renewed day by day. Bwana Yesu asifiwe sana. When I remember about Elijah in Mount Carmel, the Bible says there were prophets of Baal. Na wakakutana pale kwa mlima. Na Elijah akawaambia, iteni Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Let your God bring fire. Na wakaita miungu yao. And there was no fire that came down. Ikifika wakati wa Elijah, Elijah told them, sasa mnaona hii mitaro, wekeni maji. Let it be known today Mungu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakajaza maji kwenye mitaro, wakajaza maji around pahali kulikuwa na offering. Hata offering najua ilifunikwa na maji. Elijah akaita Mungu wake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. When persistent believers will call upon their God, God will hear in heaven. Biblia inasema kwamba tulisoma asubuhi, call unto me and I will hear you and answer you and show you great and unsearchable things. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah akaita jina la Mungu, jina la Mungu wake. Mungu akashukisha moto. Biblia inasema kwamba moto ukashuka, ukaramba maji kwanza. Glory to God. Ukaramba ile maji ikaondoka. Kisha ukateketeza ile dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiita Mungu wetu tunajua kwamba hata nyamaza. Glory to God. Lakini Mungu anatazamia aone mtu ambaye is not divided in his mind. Somebody who is focused in his salvation. Somebody who is working out his salvation with fear and trembling. Somebody who is focused in the purposes of life. Mungu anatazama mtu ambaye hafuatilii njia hii ama nyingine, anamtazamia yeye. Persistently following God. Ukimuita atasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. When we call God, he will hear us in Jesus' name. So from today, we will not fear failure, because Elijah did not fear any failure. Alijua nikimuita atasikia, atashusha moto. There's nothing sweet like knowing when you call God atasikia. Tunaita watu siku ingine wananyamaza. Bagoge, si nimekujaribu simu ilikuwa off. Lakini tukiita Mungu, Bwana Yesu asifiwe, we are 100% sure kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya. Amen. Atatusikia, maana tuko hapa tumwakilishe. He knows what we need. He knows the desires of our heart. So persistence is constant effort maintained daily. Constant effort maintained daily. Daily effort maintained daily. Constantly. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Constant effort maintained daily. And I want us to read Genesis chapter 15. Niko na dakika chache alafu tumalize. Genesis chapter 15 from verse 9. The Bible says, verse 8, but he said, Lord God, by what shall I know that I shall inherit it? This is Abraham. And God said to him, bring to me a heifer 3 years old, a she-goat 3 years old, and a lamb 3 years old, a turtle dove, and a young pigeon. And he brought him all these, and cut them down the middle, and laid each half opposite the other. But the birds he did not divide. Verse 11. And when the birds of the prey or they swooped down upon the offering, Abraham drove them away. So Abraham was told by God, bring the heifer, the lamb, the dove, prepare them, prepare an offering. And the Bible says, kulikuwa na ndege angani wakekuja kukula ile nyama. Na kwa sababu alitayarisha mchana, Biblia inasema kwamba in the other verse, when the sun was setting, it was now in the evening, na bado Mungu hajashukisha moto. Lakini the key point here to know ni kwamba ndege wa angani walikuwa wanakuja, Abrahamu anawafukuza, wangekuja kusumbua, lakini Abrahamu hagerara, alilinda ile dhabihu akifukuza ndege wa angani wasikule. And the Bible says jua likatua, it was in the evening, and a deep sleep came upon Abraham. He was tired. He was weak. Kufukuza ndege kutoka asubuhi mpaka jioni. That's why we are saying persistence is a constant effort maintained daily. Abrahamu hangekubali ndege wa angani waharibu dhabihu ile ambayo alikuwa ameandaa. We need to be persistent even in the altar when we are serving God until Mungu ashukishe moto Roho Mtakatifu. Hatuondoki pale. Praise team, when you come here, until the Holy Ghost fire come down, hakuna kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Mungu ashukishe moto, hatuondoki pale. Tutakalia pale, tutakaa pale, tutashikilia mpaka moto ushuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Abraham Guarded the offering the whole day until darkness. Can you be able to guard the offering the whole day? Can God trust you? Can God trust you, even in this altar, that you will keep the fire burning in this altar? Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible talks about Jacob. Jacob persisted the whole night. The Bible says he wrestled with God. Hakuachilia Mungu. Asubuhi, when his hip joint dislocated, ndio anajua, kumbe it was a whole night wrestle with God. Na Mungu anamwambia kwamba from today you shall not be called Jacob. You have wrestled with me the whole night. Bwana Yesu asifiwe sana. From today your name shall be called Israel. You shall not be called Jacob. Hallelujah. Jacob persisted. Jacob until the end, he persisted mpaka Mungu akanena jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. God is looking at us, somebody who will get hold. The Bible says about the bleeding woman. Aliingia katikati ya watu kwa sababu hoja yake alikuwa apone. Hakukatalia, hakukaa kando. Aliingia ndani ya watu, akajifinyilia ndani ya watu. She persisted mpaka akaguza pinde la vazi la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Sometimes it will need us to add more pressure, to increase some pressure. You push until you get what you want. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Jacob wrestled with. Lakini kwa sababu tunaanza, tunaachilia, bado majina ni yale yale. Kuna majina ya kazini, majina ya pahali tunaishi, majina mengine ambayo tunataka Mungu atubadilishie. But because we are not persistent. Bwana Yesu asifiwe sana. We have been taught in the morning about the renewal. God is a God of newness. He wants to renew our life, but he is looking for somebody who can wrestle with him in the altar, who can wrestle with him in the way of life, in the walk of salvation, so that your name will be changed in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to conclude with Joshua 14. Joshua chapter 14. Joshua chapter 14, verse 10. Joshua chapter 14, verse 10. Then we are going to pray. Yes. Verse 9. And Moses swore on that day that surely the Lord on which your feet have walked shall be an inheritance to you and your children always, because you have wholeheartedly followed the Lord my God. Verse 10. And now behold, the Lord has kept me alive. This is Caleb. And now the Lord has kept me alive, as he said, these 45 years since the Lord spoke this word to Moses, while the Israelites wandered in the wilderness. And now, behold, I am this day 85 years old. Yet I am as strong today as I was the day Moses sent me. As my strength was then, so is my strength now for war. This is Caleb. We know about Joshua and Caleb. Caleb was an old man, 85 years. This is man who is beyond retirement. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. This is a man who is beyond retirement. Ni mtu ambaye amekula pension. Anaendelea kukula retirement. 85 years, old man. Bwana Yesu asifiwe sana. But something interesting. Anaambia Joshua, give me my mountain. Give me my inheritance.
He was old. But the Bible says walituma wapelelezi Canaan. The 10 spies, they brought the report. And they said, tumeona mji ni mzuri, matunda iko, lakini kuna majitu. And the same Caleb is telling them, nyamazeni. The Lord spoke to us. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji tufike pahali tunyanyamazisha sauti ingine yote, tunabakisha sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Caleb silenced them. He said, now listen, God spoke to us. Canaan iko. Kwa hivyo hata kama umeona majitu, Mungu alinena. The spirit of Caleb was a persistent spirit. Hata kama kuna majitu, tutaingia huko. And the Bible says when he was given his inheritance, a place that was mountainous, ilikuwa inaitwa Hebron. Hebron had 3 giants, ambapo Caleb yeye mwenyewe alienda kuyafukuza. In his 85 years, the man was persistent. Anaambia Joshua kwamba Musa alinena hivi miaka 45 years ago, and today I'm 85. Na ninasikia kwamba ile nguvu aliyonena wakati ule ndio niko nayo saa hii. I am ready for war. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa miaka 25 kweli Paul atasemaje he is not ready for war? Na Caleb ako 85 anasema niko tayari kwa vita. I am ready to get my inheritance. I am ready to get Canaan. No matter the giants of life. Majitu ya maisha iko. Inatazama ukufe moyo. Inatazama throw that towel. Inatazama uachilie ipate nafasi. Kama Caleb na Joshua wangesema kuna majitu hatutaingia, wangefanya watu wengi waogope, lakini walisimama na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Even in this area in Kirigiti, kuna sauti Mungu alitunenea mahali hapa, na hiyo sauti tutaifuatilia mpaka mwisho. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wataongea, waganga wataongea, washirikina wataongea. The territorial demons will talk. But what we know is that God has given us Kirigiti on our hearts. Semeni amen. And we will persist until we see what God promised. We will fight on until the giants are no more. Bwana Yesu asifiwe. So Caleb was a giant killer. He never feared. He persisted. Canaan wakafukuza majitu. Hebron akaenda akafukuza majitu kwa sababu sauti ya Mungu aliifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So the giants are waiting for you if you are going to give up along the way. Na haya majitu iko kazini. Haya majitu iko pahali unaishi. Haya majitu iko pahali popote unaenda. They are waiting to see kama Dennis atafanya harusi. They are waiting to see if you are going to make it. Bwana Yesu asifiwe sana. It is high time you keep the voice that you heard. God is faithful. Atakupeleka mpaka hiyo nafasi katika jina la Yesu. Naomba tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. God is telling David in the book of 1 Samuel that pursue your enemies. You shall overtake them and recover all. Bwana Yesu asifiwe sana. To them that will pursue, there are people who will persist. To them that will overtake, ni watu ambao watakataa kuachilia katika jina la Yesu. Nataka uende mbele za Bwana, uambie Bwana akuwezeshe kushikilia mpaka mwisho. The Bible says in the book of Matthew 24 verse 13 that to the one who will endure to the end, he shall be saved. Ambaye atashikilia mpaka mwisho, ambaye atang'eng'ana mpaka mwisho, ataokolewa katika jina la Yesu. Even in the book of Revelation, the Bible says to them that will endure unto the end, there shall be a crown of life. Kuna taji mpendwa ambayo umewekewa. Oh, in the name of Jesus Christ. Yaweza kosa kuwa taji ile ambayo ni ya uzima wa milele, lakini pia hapa duniani kuna taji ambayo inakugojea Kuna taji inakungojea. Persist, my brother. Persist what you are doing in the name of Jesus. Keep pressing on. Endelea kuhudumia Mungu. Endelea kushikilia. Endelea kushikilia. Endelea kupigana. Endelea kupigana. In the name of Jesus. Continue doing it. The Bible talks about Paul. He said that I have fought a good fight. There is a good fight that we are going to fight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Persistence will wear out resistance. Every resistance in the world, every resistance in your area of work, we declare it now. It has been worn out in the name of Jesus. Your persistent spirit will wear out every resistance in the name of Jesus Christ. Hatutakufa moyo, maana Mungu anatutia nguvu. Hatutaachilia, maana Mungu ako nasi. Katika jina la Yesu tutapigana mpaka mwisho. We will wrestle until the end in the name of Jesus. Ambia Bwana akupatie nguvu, ambia Bwana akupe neema, mwambie akufanikishe katika njia zako in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, the Lord will be your strength. The Bible says He renews our strength. He renews our strength that we may walk and never grow weary, that we may run and never faint, that we may mount up wings like eagles. In the name of Jesus, we declare in this sanctuary, we are not giving up in the cause of salvation. We are not giving up in the line of salvation. In the mighty name of Jesus, my Father and my God, tunasema kama Nehemiah kwamba Jehovah, the joy of the Lord shall be our strength. The joy of the Lord to be your strength katika huduma yako, katika familia yako, katika maisha yako. Furaha ya Bwana ifanyike nguvu zako. Father, we worship you and we give you glory. We give you honor and we give you adoration. In the mighty name of Jesus. I want to pray with somebody who is saying, I was almost to lose hope. I was almost to let it go. I was almost to give up. I want to pray with you as we wind up in Jesus' mighty name. Pahali ulipo, just lift up your hand. We pray together in faith and believe God for renewal of your strength. Renewal of your strength in Jesus' name. That you'll continue the good fight. You will continue being focused in Jesus' name. Kama uko hapo, inua tu mkono, we pray together with you. Father, we bless you. We give you glory. We give you adoration. Yes. Nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize. Tuimbe kwa sauti. Nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nimalize mwendo salama. Yesu, tutie nguvu, tumalize mwendo
Salama.
Yesu, tutie nguvu, tumalize mwendo
Salama.
Yesu, Yesu, Yesu,
Tutie
nguvu, tumalize
mwendo salama.
Father, we bless you. Kama hiyo ndio ombi lako, inua tu mkono, we just pray together.
That the Lord will give you strength. The Lord will make you focused. You will not lose hope on the way. You will not give up on the way. The Lord shall be your portion. In the name of Jesus. Kuna jambo umekusudia kulianzisha na unasikia kwamba there is some fear of unknown. I declare to you the spirit of persistence is getting inside you and it will keep pushing you until you accomplish it in Jesus' mighty name. Baba, tunasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya kutunenea. Neno lako lina nguvu. Neno lako lina uwezo. Umetunenea ukiwa na kusudi kuhusu roho ya kushikilia, roho ya persistence that weareth out any resistance. Father, we thank you because Lord, tumefika hapa maana umetuwezesha, umetupatia nguvu ya kushikilia, umetupatia nguvu ya kushikilia. Haya maono yametokea kwa sababu ulitutia nguvu kutoka mwanzo. Ninaombea wapendwa hawa, watie nguvu sasa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. And I declare they will not lose hope in the line of salvation, no losing hope hata kwa makazi yao, no giving up in the calling in the name of Jesus. Father, I thank you because you are renewing their strength. Renew the strength of this brother. Renew the strength of this sister. Renew the strength of the church, oh God, that we may press on until the end, that we may push on until the end. In the name of Jesus. Sauti zitatokea nyingi, lakini sasa kwa mafuta yako tunazima kila sauti, tunanyamazisha kila sauti katika jina la Yesu. Sauti ya kutuambia hatuwezi, sauti ya kutuambia hatuendi mbali, sauti ya kutuambia sisi ni wanyonge, tunazima hizo sauti katika jina la Yesu. And now we receive the garment of praise. We receive the garment of praise. We receive the Spirit of God. We receive the power and the anointing in the name of Jesus. And we declare to the devil, we are not losing hope. Hata vijana walio hapa hamutakufa moyo katika jina la Yesu. Every spirit of discouragement, we bind you in the name of Jesus. The spirit of disappointment, we bind you in the name of Jesus. The spirit of despair, we bind you in the name of Jesus. We declare to our youth, you shall celebrate the doings of the Lord. You shall see the glory of God in the mighty name of Jesus. Baba ni asanti, pokea sifa, pokea utukufu. Katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. In Jesus' name. Tunaweza.